Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, tuko harusini hapa na hapa niko na Sheikh Yusuf. Kwa wale ambao mbona hatukuona na Sheikh Yusuf, ni safari zake bwana, mara Umra, mara Dubai, mara wapi, lakini mwisho tuko pamoja na Sheikh Yusuf. Anasema Sheikh Yusuf, namuona Dr. Rashadi pale, nimejaribu kumtafuta lakini baada ya hapo sikumpata. Naona amepewa kile kipakti kimoja kile. Sasa kwa wale watu wenye wake wawili kama Dr. Rashad, huwa wanafaa wanapewe zawadi mbili wao, kukiwa kuna zawadi, lakini naona wanapewa moja. Sasa atafanya vipi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Akipewa mbili si vibaya, ni vizuri. Lakini na akipewa moja pia hakujaharibika jambo, atapeleka pale anapokwenda. Na hii masala ya kufanya uadilifu pia yatakiwa watu wafahamishwe uadilifu ni nini. Ikiwa mimi nimekuja hapa nimepewa halwa moja, pale ninapokwenda kulala nitaipeleka kule. Kuna na siku nyingine nao nitaalikwa, itaangukia bahati niko kule, basi pia nitaipeleka kwingine hivyo. Lakini haina maana ile basi halwa moja niliyopewa mimi nipate tabu kwa sababu nitakufanya uadilifu. Na ikiwa itakwenda hivyo tutapata tabu sana basi.
Kwa hivyo kwa wale vijana ambao
Wacha halua. Hata ukaenda kwa mfano hoteli ukamtamania mke wako chakula kizuri kwa mfano, kule unapokwenda kulala mnunulie bila kumpelekea yule, mpelekee yule unapokwenda kulala, upele leo nakuletea chips na nini na nini. Na siku nyingine ukaenda kule utampelekea yule. Sio lazima nikimnunulia yule basi kwanza mpigie huku mwanzo nimpe huyu kisha nimpe. Ikiwa ni hata uadilifu haukumaanisha hivyo. Yani uadilifu ni kwamba leo kama niko kwa huyu nimempelekea chakula hiki, kesho nimekwenda kwa yule nimpelekee naye kile. Hivyo ndio inavyomaanisha. Kwa hiyo halua nimepewa hapa moja, nitakupeleka kule ninapokwenda kulala.
kwa hivyo ilikuwa ni fumbo pia, najua wewe pia umepewa moja na wake ni wawili.
Ndio hivyo.
Kwa hivyo kwa wale vijana ambao kwamba walikuwa wakiniuliza swali hili, niliwaambia kwamba sitowajibu mimi, nitawapata wahusika haswa, mmoja wapo akiwa ni Sheikh Yusuf. Nafikiri mumesikia maana ya uadilifu.
Na uadilifu ni kufanya sawa, ndio maana ya uadilifu. Hili chukua kutoka kwangu, kufanya sawa ndio uadilifu.
Hata katika ule upande, ikiwa mtu ana wake wawili, ule mke mmoja ana watoto pengine wawili watatu, ule mmoja hana.
Hana Kisha upeleke gunia moja gunia moja, itakuwa sio uadilifu.
Sasa uadilifu ni upeleke,
Ni kufanya sawa sawa, ni upeleke huku gunia moja, huku upeleke robo, ndio sawa.
maanake watu wamezoea usawa ni huku kipeleka mbili kule mbili, huku mmoja huku mmoja.
Sheikh Abu Shuraim, mimi naomba kumwamkua Sheikh wangu.
Haiwezi kwa hivyo.
Ah, sawa.
Wallahi.
Pole pia.
Wala usijali, wala usijali.
Mashaallah.
Nataka watu wanione hasa nikimwamkua Sheikh wangu kipenzi changu.
Allah ibarik. Allah ibarik.
Wallahi Allah kuhifadhi Sheikh wangu.
Amin, amin, amin.
Bila shaka. Alamin somo hapa. Sheikh wangu tumetoka naye mbali tangu Radio Salam tukiwa katika Shababul Mustakbal. Mimi baada ya Muhammad Matano kuachana naye kwenda sehemu nyingine, niliwahi kukishikilia mimi kipindi hiki, na wallahi alibadilisha sana umma. Mimi langu kubwa ni tamshauri akirudisha vile ile vipindi vya mashababu itakuwa ni bora sana, kwa sababu ni mzuri sana kwa mashababu huyo. Sasa hii neema na kuomba yani usiiwate, sababu umri waenda Sheikh wangu, na sasa ikiwa umri waenda ni wajibu wako tena.
Kabisa kabisa.
Sasa hivi vile tena vile sasa hivi kuna Gen Z hawa, this is the right time Sheikh.
Hatutoacha. Hatutoacha inshallah mpaka kufa biidhnillah taala, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Bila shaka na kuomba vijana usiwatupe wala usiwasahau Sheikh wangu.
Tuko na vijana, mimi mwenyewe kijana nitawacha vipi?
Allah kuhifadhi.
Shukran.
Jamani, asanteni na Mungu awabariki. Iwe harusi ya kheri inshallah. Yenye baraka.
Amin, amin, amin inshallah.
Rukhsa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.